بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال فضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن العباد البدر حفظه الله تعالى: الأثر الرابع. Katika kutaja athari za fitan ambazo tulianza kuzitaja kutoka tuanze kusoma risala hii ya Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Badr hafidhahullah, Atharu al-Fitan, tulikuwa tumefikia kuzisoma athari tatu, na leo insha Allah taala tutaanza na athari ya nne, الانتهاء إلى العواقب المردية والمآلات السيئة. والعواقب المردية هي المآلات السيئة. Mwishio mbaya, mwisho wa fitna huwa si mzuri. Fitna mwisho wake ni mbaya siku zote. Hakuna wakati fitna mwisho wake utakuwa ni mzuri. Qala min athari alfitani wa awaqibiha anna man yadkhulu alfitnata wa yatawarratu fiha. Katika athari za fitna na mwishio wa fitna ni kwa yoyote anayeingia katika fitna na kuteleza ndani yake, yabuu bil awaqib al mardiyati wal ma'alat as-sayyi'ah, huyu kile atakachokipata ni mwisho mbaya, mwisho usiokuwa mzuri. Wala yanalu minha khaira, wala hakuna khairi yoyote atakayoipata mwisho wa fitna. Wa fil waqti nafsihi la yuhassilu khairan, katika wakati ule ule hachumi khairi, hakuna khairi yoyote anaochuma katika hali kama ile. وشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تتبع جملة من الفتن التي ثارت في أزمنة قبله ورصدها رحمه الله، وذكر في كتابه منهاج السنة خلاصة جميلة نافعة مفيدة لمآلات تلك الفتن. فقال رحمه الله، شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله تعالى عليه amefuatiliza jumla ya fitna ambazo zilizuliwa na watu wakazifuata katika zama zilizopita kabla yake, akazifuatiliza kwa makini, kisha akataja khulasa nzuri sana iliyo na manufaa sana ya mwisho wa kila fitna. Faqala rahimahullah, akasema: qalla man kharaja ala imamin dhi sultanin illa kana ma tawallada ala fi'lihi min ash-sharri a'zam mimma tawallada min al-khair. Ni uchache sana kwa wale wanaotoka nje ya taa ya viongozi wao, wale wenye hatamu za uongozi, isipokuwa zaidi itakuwa matendo yao kama yale yatazaa shari kubwa zaidi kuliko shari alionao yule kiongozi. Na ni uchache sana kupata kheri baada ya watu kutoka nje ya taa ya kiongozi. Na kutoka nje ya taa ya kiongozi ni mmojawapo katika fitna. Na fitna aina yote, mtu akiingia ndani yake utakuta natija yake ni mbovu na ya shari zaidi kuliko ile shari iliyokuwa pale. Qala wa dhakara amthilatan kathiratan lifitanin hasalat, kisha akataja mifano mingi ya fitna ambazo zilitokea. Thumma lakhasa nataja wa athar tilka alfitan, kisha akataja kwa ufupi natija na athari ya fitna zile. Faqala rahimahullah, fala aqamu dinan wala abqau dunya.
Dini hawakuisimamisha wala dunia hawakuibakisha. Kwa sababu ya nini? Ya fitna. Ay man tasaddaru tilka alfitan wasa'u fiha ma aqamu dinan ولم يبقوا دنيا، لأن الفتنة إذا ثارت يقع القتل ويكثر الهرج ويموج الناس وتحصل الفتن والعواقب السيئة، ولا يحصل مثيروها أو مثيرو الفتنة أي خير. Wale wanaozisimamia fitna kama zile na kuzikimbilia fitna kama zile hawakusimamisha dini. Katika maneno ya Sheikh Islam, maana yake hawakusimamisha dini wala hawakubakisha dunia, kwa sababu fitna zinapowaka na kuenea, kutaenea mauaji, kutakithiri watu kuuana bila sababu, watu watachemka, kukatokea fitna, mwisho mbaya. Wala wanaozua fitna kama hizi hawapati kheri yoyote. Na nyinyi mwaishi katika mji wa Mombasa na mwakumbuka zile fitna baadhi ya vijana ambao walizizua. Hebu nitajieni faida moja walioipata. Kuna faida yote isipokuwa watu kuuawa, misikiti kufungwa, balaa chungu mzima, na baada ya hapo Waislamu wakaishi kwenye dhiki na mpaka leo. Sababu nini? Fitna. Fitna walioizua wale vijana. Haya ni mambo ambayo yako na watu wayaona na waishi nayo, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. ومر قريبا معنا قصة النفر الذين لم يعبأوا بنصيحة الإمام أحمد. Karibuni hapo nyuma katika durusi zilizopita tulitaja kisa cha wale mabwana, kikundi cha wale mabwana waliokuja kwa Imam Ahmad, kisha hawakujali nasaha zake alizowapa. Aliwapa nasaha waachane na mambo ya fitna na kutoka nje ya taa ya kiongozi wao wakati ule, lakini hawakumsikiza. Wakadhalika qissatu an-nafar alladhina lam ya'ba'u binasihati al-Hasan al-Basri rahimahullah. Na jana pia, jana ilikuwa ni tarehe 14 ya Ramadhani, leo tarehe 15 ya Ramadhani. Jana tulizungumzia kisa cha wale mabwana waliokuja kwa Al-Hasan al-Basri, bali wakamuita nini alivyowanasihi, wakamuita ni punda, himar. Huyu punda atuambia nini? Eti tusitoke nje ya taa ya kiongozi. Wakamtusi huyu mwanachuoni. Na ndivyo ilivyo katika kila fitna, huwa maskini wanaoviona huzungumza haki wakaonekana ni wabaya. Nakumbuka kabla hii wanaoita Rabi' al-Arabi, na hali ya kuwa ni al-Jahim al-Arabi, ni moto, wala hakuna faida yoyote iliyopatikana ndani yake kubwa, isipokuwa mauaji tu, Waislamu kuuana wengi tu. Sheikh Al-Fauzan alizungumza mazungumzo mazuri kabisa, watu wakayakumbuka baada ya miaka. Alizungumza kuwa haya maandamano natija yake itakuja kuwa mbovu. Uislamu hauko na haya mambo mnaoyafanya ya fitna, mtakuja kumwaga damu nyinyi. Itafikia hali ambayo nyinyi hamtaishukuru au hamtashukuru mbio zenu mnazozifanya katika maandamano haya. Akaonekana huyu msaliti. Lakini baada ya miaka wale wale walioandamana wakawa wengi wao wasema nini? Ya laiti tungebaki katika hali tuliyokuwa nayo. Lakini laiti yao itawafanya baada ya kuwa washaona mwisho wa zile fitna walizozizua. وكانت النتيجة عند هؤلاء وعند هؤلاء أنهم ما أقاموا دينا، وكانت مآلاتهم إما إلى حبس أو إلى قتل أو هروب أو غير ذلك من المآلات والنهايات، وهذا متكرر في التاريخ. Wale ambao hawakumsikiza Imam Ahmad na wale ambao hawakumsikiza Al-Hasan al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhima, natija yao ilikuwa nini? Natija ya hawa na hawa Ni kuwa hawakusimamisha dini. Na vipi ulikuwa mwisho wao? Imma kwa kufungwa jela au kuuawa au kukimbia wakawa ni wakimbizi au mengineo katika mwisho ambao si mzuri. Na hili ni jambo linalokariri katika tarehe. Lakini ni wangapi ambao wazingatia tarehe wakaona kuwa kuna wenzetu walifanya haya natija ikawa hivi, kwa hivyo sisi tusije tukaingia natija yetu ikawa namna hiyo. قال وفي المجلد الثامن من سير أعلام النبلاء في ترجمة الحكم ابن هشام الداخل الأموي كان أمير الأندلس. Huyu bwana alikuwa ni amir wa Andalus. Andalus ni Spain. Spain ilikuwa chini ya Waislamu zaidi ya karne 8. Lakini itizame leo, hata athari ya Uislamu hataki kuionyesha. Ilikuwa ndio khilafa ya Uislamu kule. Qurun ni deni lilitodaiwa. Tutalipa vipi? Kuzua fujo na kufanya da'wa, kuelimisha watu dini, kuwarejesha watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, waifahamu kisawasawa kama walivyokuwa salafu salih. Hapo ndipo tutaleta utukufu wa Uislamu. Ama kwa balaa na maandamano na fujo ambazo hazieleweki, hakuna faida yoyote tutakayoipata. Mtu aweza kukwambia lakini hii njia mnayoitumia ni ndefu sana. Naam, ni ndefu, lakini bora tufe njiani kuliko kutoifuata ile njia. Tariqu tawil. Allah subhanahu wa ta'ala hatatuuliza natija, lakini atatuuliza tuliifuata njia ama tukuifuata. Hilo ndio swali tutakaloulizwa. Tulifuata njia ya haki ama tukuifuata? Hatutaulizwa sisi mbona hamkuwa waongozi katika hii ardhi au viongozi katika hii ardhi. Hatuulizwi hilo. Hilo liko katika mikono ya nani? Ya yule aliyesema qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimman tasha'u wallahu yu'ti mulkahu man yasha'. Na nyinginezo katika ayat zinazoonyesha kuwa uongozi anayotoa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi juu yetu ni kulingania na kuwarudisha watu katika dini ya Uislamu kisawasawa kama walivyokuwa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mengine Allah subhanahu wa ta'ala atayapitisha moja kwa moja, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Qala يقول الذهبي في قصة طويلة لا يسع المقام لذكرها. سيما الإمام الذهبي katika kisa kirefu, hii sehemu si ya kutaja kisa hicho kwa sababu ni kirefu, walakin yumkin an turaja au an turaja fi siyar a'lam an-nubala, waweza kurejea katika siyar a'lam an-nubala utapata kisa hicho. Badaaha adh-Dhahabi rahimahullah biqawlihi, alikianza kisa hicho adh-Dhahabi kwa kusema kathurat al-ulama bil-Andalus fi dawlatihi, ay dawlat al-Hakam. Wanaovyuoni walikuwa wengi sana Spain wakati wa khilafa ya huyu bwana Hakam. Hata qila, mpaka ikasemekana innahu kana biqurtuba Cordoba, kulikuwa na nini 4000 mutaqallis mutazayyinin au mutazayyin, ay naam, mutazayyin bizayyi ulama. Qala innahu kana biqurtuba 4000 mutaqallis mutazayyin bizayyi ulama, yani kathura ahlu alilmi wa talabatu alilm walmutazayyin bizayyi ahli alilm. Kulikuwa na watu wasema Qurtuba 4000 wamejivika kilemba cha ukoka kujitia wao ni wanaovioni, ni talabat ilm. Kwa nini? Kwa sababu wanaovioni walikuwa ni wengi. Sasa ukibakia wewe si mwanachuoni, unabakia mzuka. Sasa fanyaje? Bandika kilemba na wewe pia uwe mwanachuoni. Ima wakati huo ni mwanachuoni ama nini, ni mwanafunzi wa dini. Si kama leo tuseme kwa mfano, Wanafunzi wa dini ni wachache na wanaovyuoni ni wachache. Kwa mtu haoni haya, tuko wengi, lakini lau kama idadi ya wanafunzi itakuwa wengi sana na maulama wakawa wengi, kila mtu atajivika kilimba, pia mimi nimo. Nini? Kwa sababu aibu, utaonekana we huku humo na huku humo, huku wapi sasa? Mnafahamu nazungumza nini? Ni kama vile watu wavaa masuti na nini, wewe unaona umbakishwa nyuma mpaka maalimu wa madrasa pia uvae nini? Uvae suti na tai. Aingia mtu darasani amvaa suti na tai. Kwa nini? Atabakishwa nyuma doktor. Doktor abakishwa nyuma, atavaa suti na tai na yeye pia yumo. Kisha asomesha somo pale, azungumze kuhusu tarbia, kisha azungumze al-ghazwu al-fikri, tupigwa vita vya kifikra. Wewe tayari kichwa paka mguu umpigwa vita vya kifikra mpaka ukavaa tai na koti, ukawa huna sura hata ya Muislamu. Sasa wewe unaanza kupigwa vita vya fikra, kisha tarbia, tarbia, tarbia nini? Wewe mwenyewe umpigwa vita kitu, uko brainwashed, kisha wazungumzia watu kuwa msikubali, na wewe umo ndani. Kwa hivyo hawa mabwana walikuwa hivyo, maulama ni wengi. Qala falamma arada Allah fanaahum, Allah alipotaka wamalizike, azza alaihim intihak alhakam lilhurumat, ikawa kwao wao ni jambo zito kuwa yule khalifa wao alikuwa akifanya mambo ya haramu. Vipi tutakubali vipi? Tuko wengi sisi wasomi, tutakubali ni vipi jamani? Khalifa afanya jambo kadha haram, kadha haram. Qala wa'tamaru liyakhla'uhu, wakaungana wamtoe kwenye uongozi. Thumma jayashu liqitalihi, wakajikusanya jeshi kubwa kumpiga vita. Wajarat bil Andalus fitnatun adhimatun ala alislam wa ahlihi fala quwwata illa billah. Fitna kubwa sana ikapita, kwa kuna fitna kubwa sana Andalus baina ya Waislamu, fitna kubwa kwa Uislamu na baina ya Waislamu. Qala thumma sarada alqissata rahimahullah wa fi nihayatiha anna kathiran min haula'i qutilu wa minhum man farra. Sema kisha akakieleza kile kisa na mwisho wake wengi katika hao waliingia katika fitna, ima waliuawa ama walikimbia, kama wale walioingia katika fitna hapa Mombasa, ima waliuawa ama walikimbia. Unaona faida gani hapo? Kama hakuuawa siku ile watu waliuawa, ankimbia, na ikiwa yupo atafatilizwa auawe, adhulumiwe kama ni mtu ambaye ni barii mwingine. Na kuna wengine wamo katika yale mambo, ikawa ndio sababu ya yeye kuuawa na kumalizwa ama akimbie. Fitna hakuna faida yoyote iliyoipata ndani yake, la ya dini la ya kidunia. ومنهم من سجن دون أن يقيموا دينا بمثل هذه الفتن التي تشعل وتؤجج. Na kuna wale waliotiwa jela wala hawakusimamisha dini kwa fitna zao hizi walizokuja nazo. Fitna wameziwasha, hakuna faida yote imepatikana. Was-sa'id kama yuqal man itta'ata bighairihi. As-sa'id man itta'ata bighairihi, yule ambaye amefaulu, atakayefaulu ni yule anayepata mawaidha kwa mwenzake. Ushaona cha mwenzako kimenyolewa, chako kufanya nini? Kitie maji, isije kwa barua. Ukishtuka mpigwa mabatu kisawasawa, umekatwa katwa kichwa. Kwa nini? Ukitia maji kichwa chako, jitayarishe. Ukiona mwenzako ameingia kwenye shimo, usipite na pale. Ushaona mtu ameingia na shimo, kisha wewe waingia katika shimo lile lile. Bal inna adadan kabiran mimman sharaku fil fitan wa dakhalu fiha kanat nihayatuhum fiha an-nadamu wa tamanni an law lam yadkhulu fi tilka al-fitan. Allahu akbar. Asema bali idadi kubwa ya wale walioshiriki katika hizi fitna na kuingia ndani yake, mwisho wao ulikuishia kwa majuto na kutamani lau kama hawakuingia katika fitna kama zile. Wasutira min dhalika shay'un kathirun fi kutubi at-tarikh wat-tarajum, Na yameandikwa katika habari hizo mambo mengi sana, yameandikwa katika vitabu vya tarikh na tarajum zinazoeleza maisha ya wale watu waliopita. Akhbarun liulaika alladhina sharaku fil fitani kanat nihayatuhum an-nadamu ala dhalika, habari zimetajwa za wale walioshiriki katika fitna kuwa mwisho wao ilikuwa ni majuto. Yaqulu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala sema: وهكذا عامة السابقين ندموا على ما دخلوا فيه من القتال. Wengi katika wale waliopita walijuta katika vile vita walioingia ndani vya fitna. ويقول أيوب السختياني رحمه الله قال: ذكر القراء الذين خرجوا مع ابن الأشعث فقال، aliwataja wale qurra. Qurra ni wasomi walioingia katika fitna Ibn al-Ash'ath kumpiga vita al-Hajjaj. Alipowataja akasema: la a'lamu ahadan minhum qutila illa qad rughiba lahu an masrahihi wala naja minhum ahadun illa hamida Allah alladhi sallamahu wa nadima ala ma kana minhum. Simjui yoyote aliyeuawa katika fitna ile isipokuwa alichukia kuuawa katika fitna kama ile, alichukia kuuawa. Na hakuna yeyote aliyeokoka isipokuwa alimshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kumsalimisha katika fitna kama ile na kujuta kwa nini aliingia katika fitna kama ile. Wa min al-akhbar al-mufida wal-latifati fi hadha al-bab qissatu Zubayd ibn al-Harith al-Yami, wa huwa min rijal al-kutub as-sitta. Huu ni katika wapokezi ambao wamepokea hadithi na amepokelewa hadithi yake katika vitabu sita ummahat, minhum al-Bukhari wa Muslim. Wa min ulama al-Islam, katika wanawavyuoni wa Uislamu, wa huwa mimman dakhala fi fitnat ibn al-Ash'ath. Huyu aliingia katika fitna ibn al-Ash'ath akamfuata, walakinahu salima minha wa salima min al-qatl, lakini alisalimika na hakuwa. Qala Muhammad ibn Talha, Muhammad ibn Talha asema: raani Zubayd ma'a al-Ala ibn Abd al-Karim wa nahnu nadhaku. Siku moja huyu Zubair alituona mimi na Al-Ala ibn Abd al-Karim twateka, yani wamefurahishwa na jambo wateka. Faqala, akasema: law shahidta al-jamajim ma dhahikta. Yani yeye hacheki tena, hacheki kabisa. Awaambia kama mngeshuhudia vile vita mlivyoviona nyinyi msingecheka maisha yenu. Jamajim ni waljamajim allati yushiru ilaiha jamajim almuslimin, ni vichwa vya Waislamu vilikatwa katwa, waruhusu sheria vichwa vyao, tatasaqatu biaidi almuslimina anfusihim, vichwa vyaangushwa na Waislamu wenzao. Watu walikatwa vichwa katika fitna bin Ash'ath. Huyu aliviona vichwa vikikatika. Yaqtulu ba'dhum ba'dha, wao wao kwa wao wauana. Thumma qala Zubayd, kisha akasema Zubayd, wala wadidtu anna yadi au qala yamini quti'at min al'adhm wa lam akun shahidtu dhalika. Wallahi natamani lau kama mkono wangu wa kulia huu utakatika kwa juu kwenye bega hapo, ama kwenye kisukusuku, katikile mbali mkono huko juu kabisa kwenye bega huko adhu huko juu katikile mbali, na nsione vita kama vile. Yani afadhali ni katika mkono kuliko vile vita kuvishuhudia. Thumma jaat fitnatun ba'da dhalika wa du'iya ila al-musharakati fiha, kisha ikaja fitna nyingine akaitwa na yeye pia ashiriki katika vita hivyo. Lakinahu raa al-athara wal-awaqib wantabaha, lakini aliona athari ya fitna na mwisho wake akatanabahi. Fata'ammal jawabahu at-tarif al-latif alladhi huwa jawabu mujarrib. Tizama sasa na uzingatie hili jawabu lake zuri, jawabu la makini kabisa la mtu ambaye ana experience, ana tajruba.
جاء في بعض الروايات أن منصور بن المعتمر كان يختلف إلى زبيد. Mansur ibn al-Mu'tamir alikuwa wakati mwingi akienda kwa Zubayd. Fadhakara anna ahla albayt yuqtalun, akataja kuwa ahli albayt wauawa na nawasib wale walikuwa wachukia ahli albayt wauawa. Wayuridu min Zubayd an yakhruja ma'a Zaid ibn Ali fi fitnatin ukhra, akamtaka Zubayd atoke pamoja na Zaid ibn Ali katika fitna nyingine, wampigie vita nani? Al-Hajjaj. فقال زبيد رحمه الله: ما أنا بخارج إلا مع نبي وما أنا بواجده, mimi sitoki kupigana isipokuwa na mtume na sipati mtume, yani siingii katika vita vya fitna. Ay lan ajida nabiyan akhruju ma'ahu, simpati mtume mimi nitoke na yeye. Hadhihi qalaha an ma'rifatin wa tajribatin wa muayanatin lil athari allati husidat min tilka alfitan, kwa sababu aliona natija na vichumo walivyovichuma baada ya vita alivyoingia vya fitna, yale aliyoyachuma si mazuri. Kwa hivyo ikawa ni sababu ya kumzuia yeye kutokamana kuingia kwenye nini, kuingia kwenye fitna. Kwa hivyo tumeona hapa kuwa fitna katika athari zake mwisho wake si mzuri, mwisho wake ni mbaya sana. Al-athar al-khamis ناخذ نعم طيب الأثر الخامس، athari ya tano: man dakhala fi alfitan inhatta qadruhu, yule anayeingia kwenye fitna heshima yake huanguka na cheo chake hushuka, ikawa ihtiramu ya watu juu yake si kama ilivyokuwa kabla. Pengine labda alikuwa yuheshimiwa, ni mwanachuoni mkubwa heshimiwa, akaingia katika fitna. Baada ya fitna huwa ile heshima sio kama ilivyokuwa kabla. Qala aidan min athariha, pia katika athari yake, anna man yadkhul fiha, yoyote mwenye kuingia ndani ya fitna hizi, wa huwa min ahli alilmi, ni katika wanaovyuoni, rubbama annaha tuaddi bihi ila nuqusi qadrihi wa suquti shanihi, huenda ile fitna ikampelekea yeye kuanguka cheo chake, shuka kabisa. Waman salima min tilka alfitan takunu salamatuhu minha rif'atan lahu wa sababan lintifa'i an-nasi bi'ilmihi wa mudhiyi alkhairi wa jaryanihi ala yadayhi bitawfiqin min Allah tabaraka wa ta'ala. Na yule atakayesalimika kutokana na fitna, yoyote atakayesalimika kutokana na fitna, kule kusalimika kwake huwa ni sababu ya kunyanyuliwa juu yule mtu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ni sababu ya watu kufaidika na ilmu yake na kheri kuendelea katika mikono yake kwa taufiki ya nani? Ya Allah tabaraka wa ta'ala. ولهذا قال عبد الله بن عون، تزام عبد الله بن عون سمان، كان مسلم بن يسار عند الناس أرفع من الحسن أي البصري. Alikuwa المسلم au Muslim ibn Yasar baina ya watu yuko juu zaidi kuliko al-Hasan al-Basri, yani heshima yake na watu kumwamini katika elimu yake alikuwa yuko juu. Falamma waqa'at al-fitnatu, fitna ilipotokea, khaffa muslimun fiha wa abta'a anha al-Hasan, ay ta'akhkhara wa i'tazala al-fitan. Na al-Hasan alijitoa na kujiweka mbali na fitna. Fa amma yani falamma waqa'at al-fitnatu khaffa muslimun fiha, Muslim alikuwa hafifu kuingia katika nini? Kuingia katika zile fitna. Akaingia Muslim katika zile fitna, ndio maana khaffa Muslim fiha, yani kana khafifan fi dukhul fi hadhihi alfitna. Na al-Hasan al-Basri abta'a, akawa mzito, hakuingia katika ile fitna. Qala fa amma Muslim fa innahu ittada'a ay 'inda an-nas, Muslim akashuka cheo chake mbele ya watu, heshima yake ikashuka. Wa amma al-Hasan fa innahu irtafa'a, amma al-Hasan akanyanyuka juu kiheshima.
Muslim ibn Yasar alladhi qala anhu Abdullah ibn Aun hadha al-kalam, huyu Muslim ibn Yasar ambaye Abdullah ibn Aun asema kuhusu kwa maneno haya tuliyotaja hapo nyuma, wa huwa mimman dakhala fi fitnati ibn al-Ash'ath, ni katika wale walioingia katika fitna ibn al-Ash'ath. Lakinahu lamma intahat kana yahmadu Allah wa yaqulu fi hamdihi lillahi tabaraka wa ta'ala, lakini huyu bwana ile fitna ilipokwisha alikuwa akimhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amesalimika, na akimhimidi Allah kwa kusema ya Aba Qilabata, amwambia Aba Qilaba, inni ahmadu Allah ilayka anni lam armi fiha bisahmin, mimi namhimidi Allah juu yako kuwa sikutupa hata mshale, yani nilikuwa pale lakini sikutupa mshale, sikuwa mtu, sikufanya lolote, yani washukuru Mungu kuwa mfanyika hivyo. Walam at'an fiha birumhin, wala sikuchukua mkuki nikamdunga mtu. Walam adrib fiha bisayfin, wala sikubeba upanga nikaua mtu, sikufanya lolote mimi, salama. Maana kalami ana mashaitu ma'o, mimi natembea tu na wao, lakinani ma ramaitu bisahmin wala darabtu bisayfin, lakini mimi sikutupa mshale wala sikubeba upanga kupiga mtu. Fakana yaqulu hadha alkalam yahmadu Allah, kwa kusema maneno amshukuru Allah. Wakana indahu Abu Qilaba rahimahullah, Abu Qilaba alikuwa pale. Faqala lahu Abu Qilaba ya Aba Abdillah, Abu Qilaba kama ewe Aba Abdillah, fakaifa biman raaka waqifan fi as-saff, waonaje yule aliyekuona wewe usimama kwenye safu pale? Anta alimun ma'ruf baina an-nas wa makanatuka ma'rufa, wewe ni mwanachuoni wajulikana baina ya watu na cheo chako chajulikana. Fakaifa biman raaka baina as-saffaini, waonaje yule aliyekuona wewe umesimama katika safu ya wale, manake safu ni za maadui na nyinyi, wewe ulisimama pale. Faqala, akasema yule mtu ambaye asiyejua kuwa ni fitna, hadha Muslim ibn Yasar wallahi ma waqafa hadha almawqif illa wa huwa ala alhaq. Unaona Muslim Yasar huyu ansimama kwenye safu ya hawa, basi hakusimama hapa isipokuwa hawa wako katika haki. Unaona vipi? Wuqufuka baina as-saffayn wa hudhuruka binafsika wa qiyamuka ma'a haula'i wujuduka nafsuhu hadha mimma yazidu alfitna. Kuwepo tu wewe katika safu pale, kusimama katika safu kwa nafsi yako, kusimama na hawa tayari nini? Ni kuzidisha fitna, hata kama haurushi upanga wala ukurusha mshale wala mkuki. Fabaka Muslim ibn Yasar, Muslim Yasar alivyoambiwa maneno hayo akalia, kwa kuwa yuwakumbuka ni kweli mimi nilisimama pale na watu wengi walidanganyika kwa kuwa mimi nilisimama pale. Tayib, lamma nabahahu ala hadha al-amr, alipotanabaishwa na Abu Qilaba neno hili akalia sana. Faqala Abu Qilaba, Abu Qilaba akasema, fabaka wabaka hatta tamannaitu anni lam akun qultu lahu shay'an, alilia sana mpaka nikatamani lau kama sikumwambia kitu. Yani taathara lilhalati allati ala ilayha amru Muslim عندما ذكره بخطورة وقوفه حتى بدون مشاركة فكيف بمن شارك. Sasa ikiwa huyu hakushiriki amesimama, yani Abu Qilaba aliathirika na ile hali aliyomuona yule bwana, yualia sana. Na yualia kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile kitendo cha kusimama tu ajuta. Kefu yule aliyebeba silaha akaua atakuwaje? Mwisho wa kuisha tu ni kuzungumza kuwa mtu akiingia kwenye fitna kadri yake mbele za watu itafanya nini? Itashuka. Hata kama atarudi nyuma, hatakuwa kama yule aliyekuwa mwanzo akiheshimiwa. Na mwisho wa fitna ni majuto, hakuna kheri ndani ya fitna. Kwa hivyo mtu ajiepushe na mambo ya fitna. Ukiwa na fitna imetokea, kaa kando wewe, usijiingize kwenye mambo ya fitna, na umuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala kuepushe na fitna. Nas'al al-Mawla subhanahu wa ta'ala an yujannibana al-fitan ma dhahara minha wa ma batan, wa an yuthabbitana ala hadha al-manhaj al-qawim, manhaj as-salaf as-salih.
Ila an nalqahu subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.